Shalom kanisa. Kwa majina yangu naitwa Winston Wilson, natokea Lwambale. Kwa kweli mimi napenda kumshukuru Mungu kwa makuu aliyonitendea. Kwanza mimi nilizaliwa Lwambale, ila katika ukua kwangu nilikuwa na matatizo ambayo yalikuwa yakomi. Nilikuwa na tatizo kwamba nikishika hela ndo naumwa. Kwa mwezi nilikuwa naweza kuumwa hata mara 4. Lakini namshukuru Mungu ameniponya nilipokanyaga mahali hapa. Na jambo la pili, ilikuwa tarehe 10 mwezi wa pili mwaka huu. Ilikuwa saa 11 inaelekea saa 12 kasoro. Nilikuwa mazingira nyumbani, nilikuwa na mtoto ana miezi 7, alikuwa anaelekea miezi 8. Huyo mtoto alikuwa sawa, haumwi. Mimi mwenyewe ndio nilimgawia uji. Hatimaye nikawa nimetoka, nimeelekea center kuchukua maemezi. Mama yake alikuwa yupo, nikawa nimemwachia mtoto baba mdogo. Sasa wakati nimetoka, nilipoenda sikukawia, nilichukua kama nusu saa nikawa nimerudi. Na kuja kufika nyumbani nakuta mtoto wangu amefanyaje, amekufa. Kwa kweli lilikuwa ni jambo la kuhuzunisha,
Sikitisha.
Sasa msiba ukawa umeanza, tumemaliza siku 3, msiba ukaisha, matanga akaisha. Sasa mke wangu hakuwa na simu, simu yake ilikuwa mbovu. Nikaenda kumchukulia simu sehemu. Wakati nimeenda kumchukulia simu sehemu, sasa wakati natoka ninapanda mlima, ghafla nikavamiwa njiani, mbele sipaoni, nyuma sipaoni, mbele wala yani hamna ninachokiona, labda naona ni kama dunia inafanyaje, inaenda. Sikuwa na nguvu za kutembea, nikaanguka chini, watu wakaja, yani neno lile ambalo nilikuwa nalitoa kinywani, nikawa naambia kwamba mimi ninakufa. Sasa nilikuwa najiona nafanyaje, nakufa. Wakaniwaisha, wakanipeleka Edeni. Baada ya kufika Edeni wakapima ugonjwa hawakuona, lakini muda wa lisali moja nilikuwa dilipu 7. Hatimaye wakanipiga sindano 2, wakasema aruhusiwe kwenda nyumbani. Nilikuwa naabudia TAG. Nilianzia BCC 2015 nikatoka nikaja TAG. Baada ya hapo nikaenda kanisani nikamaliza siku 6. Baada ya siku 6 mchungaji akawa amenishauri akasema, sasa bora nyumbani usirudi, kwanza utoke mazingira nyumbani. Nikasema sawa, ndo nikaja hapo Kayanga nikapangisha. Hali ile ikaendelea. Baada ya hapo mke wangu na mwenyewe akashikwa tumbo. Yaani alikuwa tumbo lilipokuwa linamshika ni kama anataka kujifungua. Yaani kama wanawake ambao mnajua kwamba unapotaka kujifungua unakuwaje sasa. Sasa baada ya hapo wananipigia simu muda huo, yani kufika kutoka mwezi wa pili, wananipigia simu wanaambia baba yako amepofuka macho, yani amelala mzima, kuja kuamka asubuhi haoni. Nikasikia nimechanganyikiwa. Sasa nikajiuliza nifanye nini? Niache nini? Hapa mwenyewe sina hata chakula. Hapa mwenyewe sina nguvu za kwenda kanisani. Mke wangu mwenyewe anaumwa. Nikaamua nichukue nauli niende wapi? Kagera Sugar. Nimeenda Kagera Sugar nikakuta baba alipokaa haoni, kazi yake ni kulia. Sasa nikajiuliza nifanyeje? Sasa nilikuwa na shangazi yangu akasema mweke Mwamposa tuangalie. Wakati atakapokuwa anaomba basi na kaka atakuwa anaamsha mkono, anafanyaje? Anaomba. Huenda Mungu akafanyaje akamsaidia. Akasema mwingine sijui mweke Suguye, sijui Suguye, sijui Suguye. Haya, mimi nikasema lakini mimi hapana. Au msiweke, bora mweke watumishi wengine lakini msiweke hao kwa sababu Mwamposa simuamini. Akasema mimi namuamini kwa sababu nishawahi kwenda hata kanisani kwake. Nikasema sawa, wewe weka kwa sababu ni mkubwa lakini mimi simuamini. Sasa katika kupita akatafuta akatafuta Mwamposa akakosa. Akatafuta Suguye akakosa. Sasa katika kutafuta ndo nikaona channel ya Askofu
Harvest.
Harvest.
Amen.
Sasa katika kukua kwangu mimi nazaliwa Lwambale, nilikuwa na huyo kijana huyo. Tulipokuwa tunakutana anaitwa Reumbiza. Alikuwa akinihubiria habari za Kanaani. Ananihubiria mambo ya Kanaani. Akasema kaka, angalau siku moja ujitahidi twende Kanaani. Mimi nauli nitakulipia kwenda na kurudi. Isipofurahishwa ile ibada usiende, lakini kaka huku uliko unaangamia, unapotea. Nikasema sawa, lakini maana tulivyokuwa tukutana kila siku tunapeana mambo ya Mungu, lakini ananivuta kunileta huku. Nikasema labda na huyo hapa labda. Sasa nilivyokuwa katika ukoo kwangu nasikia sikia yale maneno, sijawahi kuona ila nasikia.
Nikasema hapana, bora hapa nilipo ndo nikae. Sasa kiufupi ndo nikawa nimeelekea kwa baba, nikaona hiyo channel. Sasa baada ya kuja nikamwambia bado nipo, ananiambia mke wako urudi, yupo vibaya, nataka kufa. Nikarudi Karagwe. Sasa narudi Karagwe, mke wangu nilivyomkuta, yani kiukweli, yani nilitaka kulia. Nikamwambia sasa wakati unaenda kanisani, hiyo siku ilikuwa siku ya Jumanne, tunaenda kanisani. Tunatoka Kayanga tuenda Rwambare kanisani. Nikamwambia mke wangu, mimi nimeona harvest, basi tuende huko kwa mchungaji Robert, nahisi tutapona. Akasema hapana. Sasa mimi kule, yani sijui mara maneno mengi, sijui siwezi nikaenda kule. Kamwambia sawa, mimi natakiwa tuende Kanaani. Kama unakataa mimi nitajua la kufanya, lakini lazima tuende wapi? Kanaani. Hakutaka kunisikia huo muda, tukagomba kama takataka kugombana. Sasa nikamwacha, tukaenda kanisani, tukatoka. Wakati tunarudi alikuwa analala amepiga magoti, ameangalia juu analia, na mimi mwenyewe nikimuona ninalala nimekaa macho nataka kulia. Siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi, nikamwambia shangazi, umwambie mimi nimeenda kazini. Asipokubali kwenda wapi? Kwenda Kanaani, mimi nikitoka kazini nitajua la kufanya. Nilikuwa nataka nimwachie nyumba mimi niende, kwa sababu amefanyaje? Amegoma. Alikubali kishingo upande, tukaja hapa. Ila kitu ambacho namshukuru Mungu, alipokanyaga mahali hapa tukaondoka. Alikuwa na tatizo moja, alikuwa na wiki mbili, maana yake aende choo, apati choo wiki tatu, sijui wiki tatu, anakula tumbo limeanza kuvimba. Sasa mimi nikajiuliza, tukaja hapa wakatupokea vizuri. Kwa kweli namshukuru Mungu upendo wa mahali hapa, na mimi Mungu anisaidie nayo na upendo kama niliokuta hapa.
Amen.
Baada ya hapo tukawa tumetoka, tumefika nyumbani. Sasa mimi nikajiuliza, nimefika hapa, wachungaji wengine ukifika wanakuombea, yani wanakutikisa, yani wanakuombea na jasho linawatoka. Sasa kama hapa sijamuona hata mtumishi, sijaona mtu yote akiniombea, inakuaje? Nikasema sawa, acha niende nyumbani. Cha msingi nimefika Kanaani. Tumefika nyumbani, mke wangu niona anakuja anacheka, akasema yani tumbo kile ambacho kwa kimenibana kimeachia.
Katika jina la Yesu. Sikiliza maneno hayo. Wanaambiwa kuja Kanaani, wanafanya nini? Ndio kwenye uzima. Lakini maneno yaliyolishwa mitaani, pepo, ananyoka na nini, yafai, yakawa yanamsababisha ashindwe kuja. Lakini huyu kwa kulazimisha, mwisho akamwokoa mke wake. Hatuna ulinunua maji hapa au mafuta?
Yaani hamna nilichokinunua wala sikuwekea mkono, ila tu kwa imani nilipokea. Na kitu kingine ilikuwa ni mkesha wangu wa kwanza kuja mahali hapa wa mwisho wa mwezi. Ilifika saa 4:30 wakati tunawahi kuja na mke wangu, tukafika pale chini, wananipigia kwamba mzazi wako amekunywa dawa
Kujiua.
ya magugu. Sasa nilikuwa na shangazi na huyu na mgore na mimi watatu. Sasa tunakuja, nikapiga mahesabu. Mgore akasema sasa hapa ni njia ya shetani, tusirudi kule. Na mimi nikapiga mahesabu nikaona sasa nikirudi atakufa. Nikija hapa kama ni wakufa atafanyaje? Atakufa. Tukaja hapa tukawaambia viongozi wetu wa zoni Antiokia, wakatupeleka hapo nje, wakatuombea maombi ya mapatano. Walipomaliza kutuombea maombi ya mapatano, yaani kwa kweli namshukuru Mungu. Nikatoka, kumbe wakati tunafanya maombi kula natapika. Wakati tunafanya maombi kula natapika. Baba hakufa, alikuwa mzima, hatimaye nilimleta hapa na macho aliona.
Amen. Asante. Yuko wapi mzee wako?
Mzee hajapata neema ya kuja leo.
Okay, yakuja. Okay, sawa sawa. Sikiliza maneno hayo. Sikiliza maneno unanitazama kwa TV yako. Hakuna maji wala mafuta. Hatuna cha kumkandamiza mikono mpaka jasho litoke. Hakuna kumfunika vitambaa kichwani.
Ni kwa jina la Mnazareti. Sema ni kwa jina la Yesu. Sema ni kwa jina la Yesu. Hey. Amen. Asante. Anamleta kwenye mke alikuwa hataki kuja. Ungefia kule mke. Nini kilikuwa kinakuzuia mke?
Kwa kweli mimi kilichokuwa kinanizuia kuja hapa, kipindi nipo Roma ni bado ni mwanafunzi, Kanani imeanza. Nilikuwa nasikia kwamba mchungaji Robert anatumia nyoka, mkifumba macho nyoka ndo anawagusa kichwani. Kwa hiyo mimi nilivyokuja hapa nikafika mlangoni nikamwona mwanamke akanishika mkono, akawa amenielekeza sehemu ya kukaa. Nilivyokaa pale nikajisikia kwenda haja, nilivyoenda nikarudi. Pale wanaabudu, mimi nilikuwa nafumba macho halafu nafumbua nasubiri nimuone nyoka anatokezea. Cha maajabu sikumuona nyoka. Nilifika nyumbani nikiwa vizuri, namshukuru Mungu.
Amen. Asante sana. Haya, anaambiwa hadithi za uongo. Ni vizuri ukaja kuthibitisha mwenyewe. No research, no data, no right speaking. Ni vizuri ukafanya research, ukawa na data, ukazungumza. Sasa kwa kuwa unaambiwa tu mitaani unaamini, njoo uone mwenyewe. Wewe unayenisikiliza kongamano hili, njoo uone mwenyewe. Hizo ni habari za shetani huko mitaani, habari za wachungaji walioshindwa. Mtu aliyeshindwa na maneno mengi, lakini ukifika angalia, hakuna maji, hakuna mafuta. Wanauza maji na mafuta ndio walitakiwa waseme kwamba kule hapafai, lakini wao kule mahali ambapo wanapona kwa jina la Yesu tu ndio shetani anainua mdomo wake. Mshike jirani yako, wewe shetani kama mdomo wako. Sasa sisi tunawabariki na kuwaombea. Mwisho wa siku mtaujua ukweli. Fikiria huyu anaambiwa babako amekufa, anaumwa, amekunywa dawa ya magugu ya kujiua. Shetani alitaka amrudishe kule, amuondoe kwenye kweli, aenda akamrogea kule, lakini Mungu akamwambia hapana. Akawa na maamuzi thabiti kwamba nikienda atakufa na nikienda huko huenda nikienda huku ndo babangu akapona. Amekunywa kule huku maombi mapatano, yule mzee anatapika sumu. Amen. Mshike mkono jirani yako muulize, ni jambo dogo hilo? Amen. Wakati wale wasio na maarifa wanasema muangalie sijui mchungaji nani yule unayemtaja. Hamna TV, Mungu alimpenda huyu, katafuta hamna kitu, kaja kudondokea kwenye harvest. Kumbe Mungu alikuwa anawapenda na watafuta hawa. Mungu akikutafuta mwanangu, utatoka kwenye makanisa yasiyofundisha kweli. Yaani utaona tu roho yako haifurahii kama zamani. Na hata ukirudi huko utaona macho yako yameona, huwezi kutulia kule tena. Utaona kila kinachofanyika ni makosa. Zamani ulikuwa uoni, unajionea sawa. Lakini ukirudi tena utaona wanaoweka wigi wamekosea, wanavaa suruali wamekosea, wanakwaya wanavaa masuruali mbele, nguo fupi wamekosea, mama mchungaji ana mawigi huku mbele, utaona mwenyewe vipi. Macho yako yataanza kuona. Utawaendea ndugu zako kuwaambia, jamani, tufanye hivi, tuangalie harvest, watakutimua. Mwisho wa siku utaamua kuwaachia kanisa lao, toka mwenyewe katika jina la Yesu. Ujue Mungu amekupenda. Mungu kampenda ili amponye, amepona bure. Mama, ulikunywa maji hapo? Ulitoa mafuta?
Hapana, hakuna nilichokunywa. Maana nilikuwa nimezeeka, yani uso Nilikuwa nimekuwa kama bibi, hapo tumbo liko mbele, lakini usoni nimezeeka, sina mimba, wanasema kwamba nina mimba. Lakini ninachomshukuru Mungu, hapa mtoto alipomaliza kufarika, walikuwa wanamleta kabisa, yule mtoto anapambana na mimi, anapambana na mimi, anapambana na mimi. Baada ya kuja mahali hapa, yani nimemuona mkono wa Mungu, maana nimejua jinsi ya kushindana na shetani. Nimepewa maarifa mengi sana katika kanisa hili. Nilikuwa sijui mambo ya wokovu ni nini. Hata ungeniuliza nini maana ya kuokoka, nilikuwa sijui. Na hapo ni mwana TAG, tena nilikuwa mwana kwaya wa kuabdisha. Nilikuwa siwezi kusimama au kumkutana mtu nikaanza kumhubiria, lakini ninamshukuru Mungu aliponitoa. Sasa hivi nina kiu ya kuwahubiria watu, na nilikuwa ninapenda tangu nikiwa Romani. Namuomba Mungu, Mungu nipe ujasiri nikapate kuhubiri neno, lakini nilipokuwa niliona kwamba sio sahihi, na mahali hapa ndo sahihi, na nitaihubiri Injili.
Amen. Asante sana. Asante sana. Jamani, kiu yako mama umeitimiza. Hapo utajifunza kwaya hiyo hapo, jiunge. Utajifunza masomo, tutaingia mitaani.
Amin.
Twende tutafute roho moja.
Amin.
Umekaa kwenye kanisa hayo miaka mingi sana, unaimbisha kwaya, lakini wanakuroga humo. Kwa sababu ukiwa umeokoka, yani kuokoka sio issue. Anachoogopa shetani sio bunduki, ni risasi. Leo watu wengi wana bunduki tu, shalom, shalom shujaa, shalom mteule, Bwana asifiwe, tumtendereze. Ni mabunduki lakini hayana risasi ndani. Ndio maana ibilisi akija na akikuskana anaona wewe huna kitu. Kinacholeta difference ni utumishi, ni uzazi, ni maarifa. Huwezi kumtumikia Mungu bila kuwa na maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa. Wanaoangamia sio mataifa, ni watu wa Mungu waliookoka. Hawa ndio wanaoangamia kwa sababu hawana. Unapookokea lazima utafute madhabahu sahihi. Vinginevyo utaenda motoni kabisa na Bwana zako asifiwe. Tafuta mahali sahihi kwa roho yako. Mshike jirani yako muulize, yanakuelea haya? Amen. Unayo furaha? Mnayo furaha?
Kwa kweli furaha ninayo kubwa sana tena sana, na ninamwomba Mungu katika familia yetu wote hawajaokoka, ni mimi nimebahatika, ila naendelea kumwomba Mungu na wenyewe najua atawaleta kwa wakati wake.
Asante sana. Unayo furaha?
Kwa kweli mimi kitu cha kwanza nayo furaha sana. Na kitu kingine nimeamua kwa akili zangu timamu kuokoka na kusimama na Kanani. Na ninaomba mnilee kama mtoto wenu, mnifunze kwa yale nisiyojua, hatimaye na mimi nikawafunze wengine. Jambo lingine la pili, nashukuru Mama Pius na kikosi chote cha Antiokia, maana wametulea kwa hali ya juu sana. Ya kwangu ni hayo, na kushukuru mchungaji wetu
Asante sana. Subiri kidogo. Yule aliyekuleta anaitwa nani? Raumbize yule pale kijana. Barikiwe na Bwana kwa kuendelea kupiga kelele. Kila neno unalolisema mitaani aliendi bure. Wanaweza kukataa kwa muda, lakini baadaye lile neno likaota, unaona matunda yake haya. Asa mko zoni gani sasa?
Antiokia.
Antiokia. Barikiwe na Bwana. Mama Gideon, vyombo hivi vitumie. Unaona mama na sauti ya uinjilisti nzuri sana, baba na maamuzi mazuri sana. Wakijifunza hatimaye shetani anawaogopa. Sasa hivi akiwatazama akiwaskani anawaogopa. Anaona wameanza kupata nguvu ya kwenda kumshambulia. Ikiwa unaokoka tu unaimba imba tu makwaya kwaya, shetani hakuogopi.
Asema unajua nakukuloga wakati wote. Lakini akianza kuona macho yako yameona, unataka kwenda mbinguni, unataka kujua kweli, una kiu, mara moja anakimbia na kukuogopa. Kwa hiyo nguvu ya Mungu inatimilika pale tunapotumika, sio kukaa tu kwenye kanisa na Bwana asifiwe, asisaidii chochote. Mshike jirani yako, mwambie watakuroga mwaka huu kama hutatumika. Haya, asante. Weka mikono yenu juu. Weka mikono juu. Yesu, bariki familia hii. Wabariki, wape mtoto ambaye atakuja kuwa sahihi sasa. Ile damu ile mtoto aliyechukuliwa kokote, wale waliohusika, moto wa Yesu wachome. Hata kupitia moto huo waokoke, wakujue Mungu wa kweli.
Ndio Bwana.
Mipango ya giza ishindwe.
Ishindwe.
Mipango ya kuzimu ishindwe. Baraka za Bwana ziwafunike, baraka za Bwana ziwaongoze. Kila anaye walani,
Ndio.
kila anaye wabariki katika jina la Yesu.
Abarikiwe. Amen.
Kule ulikofungwa watoto wako, kama ni mimba, umefungwa mimba, imefungwa mtoto wako, imefungwa kizazi chako, kila kifungo kilegee. Nenda na amani ya Bwana. Ndio.